Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ziwa Albert lafurika, wakazi wahaha kujinusuru, COVID-19 yazidisha machungu. Tukimwenzi Mandela, tusimamie maadili yake na kuziba pengo la usawa, ni wito huo kutoka Umoja wa Mataifa. Na leo katika kujifunza Kiswahili tunafafanua maana ya methali hucheka kovu asiyefikwa na jeraha. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Julai 17 mwaka 2020. Wakazi wa maeneo yanayozunguka Ziwa Albert nchini Uganda wameomba serikali ichukue hatua kuwanusuru na janga la kufurika kwa maji ya ziwa ambalo sasa limesababisha nyumba zao kutuama kwenye maji, huku huduma muhimu za kijamii na kiuchumi zikizamishwa kwenye maji. John Kibego ametembelea eneo hilo na kushuhudia hali halisi.
Hapa ni kwenye ufuko wa Butiaba ulio mkubwa zaidi kwenye Ziwa Albert, ambao ni makazi ya kituo cha polisi wanamaji wa ziwa hili na kile cha uhamiaji. Ninachoshuhudia ni kiwango kikubwa cha maji na watu waliokosa makazi wakiwa hawana la kufanya. Miundombinu ya umma vikiwemo vituo vya afya, mahoteli na makazi vimeharibika.
Kutoka walizaa mimi kufika hadi leo akuwa mi bado wanako maji kama anajaa kama kusajaa hivi. Kwa ajili hiyo sisi haina sokoni maji kusakamata, sisi hakuna toilet ambao watu wanawezi kaenda kama iko ya public toilet au yote maji alikamata. Manyumba namna unaona zaidi ya manyumba maji kusachukua.
Hamna dalili kwamba mafuriko yatarudi nyuma kutokana na kukaribia kwa msimu wa mvua wa mwezi Septemba na Oktoba. Jirani wa karibu wa Butiaba Green Beach Resort ni diwani mwanamke wa wilaya ya Buliisa, Robina Mulimba.
Hapa alikuwa beach, alikuwa watu wingi na kujanga na nakaa napata uhuru hapo, lakini saa hii maji alichukua yote. Alikuwa business ya nguvu sana, alikuwa anasaidia community ya hapa namna ya kutia wageni yao saa ingine kama nakuja, lakini sasa maji nakusachukua yote, hakuna kitu ingine ya kufanya, lakini sida tu.
Wewe mwenyewe umeathiriwa?
Unaona hapa iko kwangu na maji na kusajaa, siko na sida, sasa kuna nafasi ya kuenda, siko kwa lockdown. President yetu alisema tukaa nyumbani, tuiko kwa wakati ya curfew na ugonjwa ya senyiga nguvu sana, iko nasumbua nchi mzima. Sasa tuchungane, ndio tuko nafuata sheria hiyo, lakini tuko nalala nje, maji inachukua mwingine yetu yote.
Kuelekea Wanseko karibu kilomita 50 kutoka hapa, kuna mama mmoja ambaye amepoteza shilingi milioni 6 akijaribu kudhibiti mafuriko ya Ziwa Albert.
Niko bure, hata za kula inanishinda.
Ulikuwa unafanya biashara gani hapo?
Nilikuwa napika hoteli, nafanya restaurant.
Sasa restaurant nimerudi wapi?
Hakuna. Juu pesa yote nimetia mara miezi 3.5 na niko nafunga maji, nafikiri itaniacha, lakini imeshindikana.
Umetumia pesa kama ngapi kujaribu kuziba maji haya?
Milioni kama 6 hivi nakwisha.
Lakini mwishowe imezama.
Mwisho yake inanishinda kabisa.
Mnataka msaada wowote kutoka kwa serikali ya Uganda?
Tunataka
Mnataka msaada kama gani?
kama pesa basi, kama tunaweza pata nayo fasi ingine, mtu akajenga fasi ya kuishi.
Imekuja wakati wa coronavirus, mambo haya yote unaonaje kweli?
Tunaona basi shida iko mingi wakati ya coronavirus. Juu hakuna heri, tuko kushida tu.
Okay.
Watu tunateseka, kutembea hakuna, kila kitu, maisha ni magumu.
Bado tunaendelea kumulika adha ya kujaa maji katika Ziwa Albert, hali inayoshuhudiwa licha ya kutokuwepo kwa mvua. Mwandishi wetu wa Uganda John Kibego ambaye amefika eneo la Wanseko anaendelea. Kwako John Kibego.
Bwana Dismas ni mmoja wa viongozi wa serikali ya mitaa Wanseko.
Sasa rais yetu Yoweri Kaguta Museveni kama iko kuangalia, kama iko wanaonesha hii vitu na maji, wacha atafute namna ya kuja kusaidia watu yake chini pandi ambao watu iko baya sana. Kuna namna ya kutembea, Njaa na kusanguka sasa, uwindaji sio mzuri sasa zamani. So nafaa president aone kwa mambo hii sana.
Miundombinu gani ambazo zimeathiriwa sana za serikali?
Nyumbani sasa za serikali siko na nyumbani ya rescue ile mwenye likuwa na litiwa kusaidia wavuaji ndani ya maji huko, kama wanapata shida wanakimbia, hiyo pia iko ndani ya maji. Masokoni yetu ya wavuaji fasi wanaochukua samaki kuuza pia iko ndani ya maji. Alafu machoo ya watu kuenda ndani zote ziko kwa maji za government lijenga.
Nafikiri naweza kuleta magonjwa.
Hiyo tunafikiri saa yote kupata magonjwa kama kolera, kama hizi magonjwa ngini, skin disease mwenye naweza kamata mwili yetu.
Yeah. Naibu Waziri wa Huduma za Umma David Karubanga amesema wanatathmini athari za janga hili mbele ya kutoa msaada unayofaa hivi karibuni.
Shida iliyopo ni kwamba wakati tulipata shida hiyo, tulikuwa tunakaribia kwa mwisho wa mwaka, financial year, walikuwa wanafunga ile hazina ya serikali. Kwa hivyo wakifungua hazina, alafu hapo ndio watawanunulia. Wasife moyo. Rais alitoa amri akasema wanunulie vifaa, lakini haiwezekani saa hii juu ya kufunga mwaka.
Punde ni neno la wiki, ambapo leo tunaenda Uganda kwa mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, fafanua maana ya methali hucheka kovu asiyefikwa na jeraha. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo tumekuwekea taarifa, makala, video, maelezo pamoja na picha. Tunasonga mbele katika kuelekea siku ya kimataifa ya Nelson Mandela hapo kesho Jumamosi Julai 18, siku ya kuzaliwa kwa mwanaharakati huyo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ni muhimu kumwenzi kwa kupigania maadili yake kama kuziba pengo la usawa. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Kupitia ujumbe wake wa siku hiyo ya Mandela, Guterres amesema ni ya kutoa heshima kwake kama mtetezi wa ulimwengu wenye usawa, utu na mshikamano, na kuongeza kuwa Madiba alikuwa kielelezo cha maadili kwa karne ya 20 ambaye urithi wake usiokoma unaendelea kuiongoza dunia hata leo. Kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya Nelson Mandela ni chukua hatua, hamasisha mabadiliko, ikiangazia umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja kuanzia kwa serikali hadi raia na kujenga dunia yenye amani endelevu na yenye usawa. Kwa mantiki hiyo, katibu mkuu amesema.
We mark this day at a time when the threat of the COVID-19 pandemic endangers everyone, everywhere, and especially the most vulnerable.
Tunaadhimisha siku hii wakati ambapo tishio la janga la COVID-19 linahatarisha kila mtu, kila mahali na hususan walio hatarini zaidi.
In the face of these challenges, world leaders need to recognize the vital importance of unity and solidarity.
Kwa kukabiliwa na changamoto hizi, viongozi ulimwenguni wanahitaji kutambua umuhimu wa umoja na mshikamano.
COVID-19 is exposing deep inequalities. Need to recognize the vital importance of unity and solidarity.
COVID-19 imeibua ukosefu wa usawa wa kupindukia.
COVID-19 is exposing deep inequalities.
Amesisitiza kuwa ni lazima kupigana na janga hili la ukosefu wa usawa kupitia mkataba mpya wa kijamii kwa ajili ya enzi mpya, akiamini kwamba kwa pamoja tunaweza kulishinda tishio tulilo nalo la COVID-19. Bwana Guterres amekumbusha kwamba wakati Umoja wa Mataifa unaadhimisha kumbukumbu ya miaka 75, wakati huu dhaifu, ni muhimu kutafakari juu ya maisha na kazi ya Nelson Mandela ambaye aliheshimu maadili ya Umoja wa Mataifa na ambaye alichukua hatua za kuchagiza mabadiliko, na kwamba licha kuwa mfungwa wa dhamira kwa miaka mingi, Madiba aliboresha utu wake na kujitolea kwa maoni yake. Ametaka mfano wake uzingatiwe na serikali yeyote ile inayoweka wafungwa wa aina hiyo na iwachie, kwani hatupaswi kuwa na wafungwa wa dhamira katika karne 21.
Nelson Mandela reminds us that as long as poverty, injustice, and class inequality persist in our world, none of us can truly rest.
Nelson Mandela alitukumbusha kwamba Kadri umaskini, ukosefu wa haki na usawa ukiendelea ulimwenguni, hakuna yeyote anayeweza kuwa na mapumziko ya kweli.
On this Mandela Day, let us recall that we can and must be part of the quest for a better future of dignity, opportunity, and prosperity for all people on a healthy planet.
Katika siku hii ya Mandela, tukumbuke kuwa tunaweza na lazima kuwa sehemu ya mustakabali bora, fursa na ustawi kwa watu wote kwenye sayari yetu imara.
And prosperity for all people on a healthy planet.
Kila baada ya miaka 5 katika maadhimisho ya siku ya Mandela hutolewa tuzo ijulikanayo kama Mandela Prize kwa heshima ya kumwenzi mtetezi huyo wa haki duniani kwa watu ambao wamefuata nyayo zake kwa vitendo. Na mwaka huu waliobahatika kuitwaa tuzo hiyo ni Mariana Vardinoyannis kutoka Ugiriki, rais wa wakfu wa Mariana Vardinoyannis unaosaidia watoto wenye saratani, na zaidi na Dr. Morissanda Kouyate kutoka Guinea, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kamati ya Afrika inayohusika na mila na tamaduni zinazoathiri afya ya wanawake na watoto. Washindi hao wote wawili ni watetezi wa masuala ya kibinadamu. Akiwapongeza hii leo katika tukio maalum la kumwenzi Mandela kwenye Umoja wa Mataifa wakati huu wa janga la COVID-19, Rais wa Baraza Kuu Tijjani Mohamed Bande amesema.
As we deal with COVID, dealing with inequalities that also complicate COVID, we also talk in terms of the social movement around inequalities around the world.
Leo tukipambana na janga la COVID-19, tukipambana na pengo la usawa ambalo pia limeongeza zahma kwa janga hili, pia tunazungumzia vuguvugu la kijamii kote duniani na usawa duniani kote.
I think, again, this brings clearly the moment in terms of the importance of the life and work of Mandela, which I would say the two of you are the continuation of that work.
Nafikiri kwa mara nyingine hii inatoa picha iliyo wazi kwa misingi ya maisha na kazi ya Mandela ambayo naweza kusema nyie wote wawili mnaiendeleza kazi hiyo. Na sasa kama nilivyokuahidi hapo mwanzo, ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, anatufafanulia maana ya methali hucheka kovu asiyefikwa na jeraha.
Hucheka kovu asiyefikwa na jeraha. Maana yake ni mtu huicheka kovu ya jeraha la mwenzie kwa sababu yeye hajapata kufikiwa hata na kidonda. Methali hii tunamweleza mtu ambaye anamchekelea na kutomjali mwenzie aliyefikiwa na maafa kwa sababu yeye hakupata kufikiwa na mashaka kama hayo. Sasa yeye atacheka tu, lakini kesho akimfika ndo atakumbuka, du, kumbe hata nilimchekelea mwenzangu na mimi leo pia amenikuta.
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na ikiwa unataka kuona video zaidi tunazokuandalia kutoka Umoja wa Mataifa, subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi na wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.